Maoni ya watu, replies zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Jesca Kikumbi baada ya Jesca bwana kuwa amevunja ukimya juu ya kila ambacho alikizungumza Maimartha kuwa mume wa Jesca Kikumbi baada ya kuwa ameachana tena kwa mara ya pili na Jesca Kikumbi kaenda kuwa na mama yake Hamisa Mobetto ambaye walishawahi kuwa kwenye mahusiano wakaachana na sasa wamerudiana tena kwa mara nyingine. Sasa mama yake Hamisa yeye hajazungumza kitu kutokana na hiyo taarifa ya Maimartha, lakini Jesca Kikumbi yeye alidai tu kuwa ndoa yake haipo sawa, lakini hakuzungumza kuwa imevunjika, alidai tu kuwa yuko single. Sasa leo kavunjwa kimya kuhusiana na Maimartha kudai kuwa Jesca Kikumbi kachukuliwa mume wake na mama yake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Na kuna shabiki hapa sasa akamwandikia Jesca Kikumbi kwamba Mama Mobetto kazi anayo kushindana na tajiri kama Jesca, we kuweza? Kwamba Mama Mobetto bwana kazi uko nayo, ataweza kweli kushindana na mwanamke tajiri kama Jesca Kikumbi? Lakini Jesca akamjibu shabiki kwa kumwambia mwache mama wa watu kwanza, ule mama hanaga shida kabisa. Anasema msimsimange kabisa yule dada. Kwanza wiki ijayo nitamwalika kitambaa cheupe, hana shida kabisa. So anasema wiki ijayo Jesca Kikumbi atamwalika Mama Mobetto kitambaa cheupe aenjoy na kufurahi maisha. Anasema hana shida kabisa. Watu wanasema hii ni Jesca Kikumbi kaonesha kuwa ka move on, au Jesca Kikumbi ameongea hivi ili kufurahisha moyo, lakini ana maumivu ndani yake. Jesca Kikumbi anamaanisha hiki ambacho kakiongea au ana maumivu ndani yake? Kwa sababu kuchukuliwa mume si jambo la kitoto aisee, kusema kuwa umemwachia Allah mapema hivyo. Huyu hapa anasema Jesca Kikumbi anasema akili yako ni ya kitajiri kweli kweli, haina wasiwasi wowote, yani shida yako ni maokoto tu. Yakaja akasema kuwa nimeshtuka sana jamani, anasema kwamba nimeshtuka jana sana jamani, lakini aliyeleta mada limemshuka shu. Kwa sababu kwamba hivi kitambaa cheupe ya Mbagala bosi, kwamba iwe kitambaa cheupe ya Mbagala bosi tumchangamshe kule. So hapa watu wameanza kudai kuwa Jesca Kikumbi kama anataka kumpeleka Mama Mobetto kwenye kitambaa cheupe yake moja, basi ampeleke Mbagala. Kwa sababu kwamba anasema kuwa kabisa yule kaka hakutakiwa kumfanyia hivi Jesca. Huyu by the way amemjibu shabiki hapa aliyesema kuwa shida ipo kwa kijana, mahangaiko na tamaa zake za mjini. Mama Mobetto mtoweni kwenye uzuzu wa mtu mwingine, na Jesca naye apunguze huruma, maana kuna watu hawabadiliki maishani mwao. Kijana kazingua tu ni huzuni. Unaona bwana. So huyu hapa yeye amemlaumu jamaa Mr. Rico kuwa anahangaika, ana uzuzu, hajatulia, tamaa zimemjaa, na anasema kuwa Jesca apunguze kuhurumia watu kimapenzi, kuna watu hawabadiliki katika maisha yao. Sasa huyu hapa ndo akaja akasema kabisa yule kaka hakutakiwa kabisa kumfanyia hivi Jesca. Nyie maisha haya bwana, kwamba nyie maisha haya unampa wanga, mtu anakuja kuwa chanzo cha wewe kukosa furaha. Anasema du, inauma kweli kweli aisee. Anasema na hela anazo, kwamba na hela anazo, na hela anazo, kwamba na hela anazo fanyia anasa na kufanyia ujinga, chanzo chake ni Jesca. I say nauma sana I say. So huyu hapa anasema kuwa Jesca anaumia, Jesca lazima kuumia kwa sababu mwanaume bwana akuwa ametulia, kwa Jesca yeye anahangaika, lakini jamaa yeye amerelax, alafu hata pesa ambazo anafanyia anasa ni pesa za Jesca. Kiukweli nauma sana. Huyu hapa anasema Mr. Rico hakupaswa kumfanyia hivyo Jesca. Yakaja akasema kwamba sisi tumekuja kitambaa haupo. Anasema tunanuna mwanetu. Sisi tumekuja kitambaa haupo, tunanuna mwanetu. Jesca akasema basi nisubiri. Huyu akaja akasema haya niko hapa haya. Kwa sababu kwamba basi mimi nilijuaga swimming pool wanaogelea mchana tu, usiku ni vibaya.
Huyu akaja akasema inategemeana na sehemu. Huyu akaja akasema kwa kweli. By the way, Jesca Kikumbi bwana amepost hapa video akiwa pale nyumbani kwake na kusema nani alisemaga Jumapili ni siku ya kufua jamani? Jumapili unapumzika, unatuliza fuvu. Unatuliza fuvu lako nyumbani. Kuna shabiki hapa akaandika kwamba ukipata manzi kama huyu kazi yako inakuwa wewe ni kumpa furaha tu. Maana kama pesa anayo tena ya kutosha. Huyu akaja akasema kaka, mtoto kama huyo ukiwa naye katika ulimwengu wa mapenzi inatakiwa usimpe kero, wewe mpe mahaba na mapenzi motomoto ili kumpagawisha, sababu pesa anayo hayo. Huyo hahitaji mwanaume mkweli, kwamba huyo anahitaji mwanaume mkweli na mwenye kuwajibika kitandani basi. Jesca Kikumbi bwana akamjibu huyo kwa kumwambia kuwa jidanganye, hakuna mwanamke asiyetaka kuhudumiwa na mwanaume. Anasema mi ni wa kwanza, pesa ya bebi ni tamu sana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema ni kweli mwanamke anahitaji kuhudumiwa, hata sisi wanaume huwa tunapenda hiyo kitu sana. Shida inakuja unakuta mwanamke wako yeye Mungu kamjalia kipato kikubwa zaidi yako, kwa hiyo hata ukiwa unamhudumia anaona kama unamchekesha, so inabidi tu uwe mpole. Jesca Kikumbi akamjibu kwa kumwambia kwamba hakuna kitu kama hicho bwana, ukihudumia utakuwa recognized hata kama ni 10,000 kwa siku. Mwanaume anayejituma anajulikana na Mario au mzembe anajulikana pia. Huyu hapa anasema, huyu hapa akasema sawa madam, enjoy life. Sisi kama mashabiki zako wa Kitambaa Cheupe tunakuombea umri mrefu. Huyu akaja akasema vijana wa siku hizi jamani du, tunawaza kulelewa tu. Huyu akaja akasema kwamba maoni kama haya ndio anafanya wanawake wazidi kuwadharau wanaume hadi leo. Huyu akaja akasema kijana wangu unafunguka sana ise. Kwa sababu kwamba kachukua kiti kakaa, kwamba kachukua kiti kakaa, akaandika waraka wake. Huyu akaja akasema kwamba usiogope dharau mdogo wangu, ni sehemu ya maisha. Huyu akaja akasema anamtaka anipe experience ya kibiashara. By the way, huyu hapa anasema yeye anamtaka Jesca Kikumbi ili apewe experience ya biashara.